Arise. Kwa majina naitwa Anastasia Mahangaiko, Anastasia Elias Mahangaiko.
Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kumwaibisha shetani.
Ndio.
Mimi nilisumbuliwa kwa ajili ya ujauzito, nilikuwa nipata ujauzito unaharibika.
Ujauzito unaharibika.
Ndio.
Aha.
Baada ya kuhudhuria mahali hapa, nilijua madhabahu hii kupitia mume wangu. Nilienda nyumbani kwa ajili ya kupata
Kupata?
dawa kwa ajili ya tatizo langu, lakini sikufanikiwa.
Ndio. Aha.
Baada ya kufika kule, mume wangu akanitumia meseji kwenye simu.
Kina nani?
Mume wangu ndio akaniambiaje, unataka Mungu akutendee nini mwaka huu?
Akakutumia kwamba
Kumbe yeye muda ule ananitumia hiyo meseji alikuwa amekuja mahali hapa amechukua karatasi ya maombi 12.
Mume wako? Wewe ukiwa wapi?
Ndio. Nikiwa nyumbani Geita.
Wapi huko? Umeenda kutafuta mtoto kwa waganga?
Ndio. Hapana, tuliwaelezea wazazi wetu matatizo niliyokuwa napata, wakaniambia niende nikanywe mitishamba.
Kwa ukawa kule unakunywa. Sasa baadaye mume wako akajua siri ya hapa.
Ndio. Ndio.
Akakwambia unataka Mungu akutendee nini?
Ndio.
Ukamwambieje?
Mimi nilimjibu nikamwambia kwamba kwa sababu nataka kupata mtoto.
Aha.
Basi ndo nikarudi. Nilivyorudi, nilirudi mwezi wa 4 nikakuta kuna mafuta ya upako.
Aha.
Nikaanza kutumia Ndio.
Nyumbani kwako? Aha.
Mwezi wa 5 nikafika hapa.
Mwezi wa 5 ukaja hapa?
Ndio.
Aha.
Mwezi wa 5 hiyo nikahudhuria pia mkesha ule wa Vuka na Chako. Mwezi wa 7 pia nilifika.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwenye kongamano la clinic check up ile la wamama
wanawake, ile clinic check up
ndio iliyofanyika mwezi wa 8, Mungu alinisaidia kupokea ujauzito.
Ulipokea?
Ndio.
Yaani ulipotoka kwenye clinic ukarudi nyumbani ukabeba mimba?
Ndio.
Nini kimetokea?
Mungu amenisaidia, nilipata watoto wawili mapacha.
Inua mikono juu, pigia Yesu makofi.
Raise up your hand and clap your hands to Jesus.
Watoto wangapi jamani?
How many kids?
Ayaya. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Kwa jina njoni hapa. Umefurahi? Nani amekutendea?
Nimefurahi. Yesu.
Ulikuwa hujapata mtoto kwa muda gani?
Ndani ya miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Umeoana?
Ndio.
Haya. Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Caleb na Karen.
Caleb na kubariki. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'aa na utakuwa mkuu mbele za watu. Nimekubariki. Pokea neema ukazidi kumtukuza Mungu wewe na mume wako. Mume yuko wapi sasa?
Mume wangu yuko nyumbani, aliniambia nenda ukatoe ushuhuda, Mungu alikotoa sio ni mbali.
Na uchumi wenu umefunguliwa na mume wako amefunguliwa. Giza limeondolewa in Jesus name. Huyu anaitwa Karen. Nakubariki Karen, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota ikang'aa na utakuwa mkuu mbele za watu. Pokea baraka in Jesus name.